Maisha ni futa nifute, yaani maisha ni kamba na kila mtu anajaribu kufuta kwake. Kunao wengi wanajaribu kufuta kwa kiasi kikubwa, lakini hawana uwezo. Haya ni makala ya maisha ya mnyonge na jina langu ni John Muema. Na mpenzi mtazamaji wa JMC TV, siku ya leo tumefika katika mtaa wa Free Area unaitwa wa Morogi. Tumefika Morogi ambapo tumekutana na mama ambaye tunaenda kupiga stori na yeye. Mama amepitia changamoto mingi, kufukuzwa kwa maploti, ako na mtoto mgonjwa, mtoto amepagawa na tena ajui aende wapi, ako na matatizo. Lakini kwanza wacha tupate stori, usitoke hapo. Habari yako mama?
Mzuri sana kijana.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy Njeri.
Unaitwa Nancy Njeri. Sasa maisha inakuwa aje? Umeniambia uko na mtoto mgonjwa, unapitia mashida.
Maisha yangu ni magumu kwa maana niko na kijana aligonjeka zamani.
Aha.
Leo ako na karibu miaka 29 bila kugonjeka.
Aha.
Na sasa mimi ile shida nakuwaga naye ni kufukuzwa maploti.
Aha. Aha.
Napeleka huyu mtoto hospitali, nikampeleka Giligili, nikampeleka medical.
Aha. Aha.
Sasa hawa akaniambia nirudishe mtoto nyumbani kwa maana hakuna asikii vizuri na akipelekwa huko haponi.
Aha. Aha.
Sasa huyo kijana nikamrudisha hapa.
Aha.
Nikienda maploti nafukuzwa, nikienda maploti nafukuzwa. Sasa mimi nikashindwa, sasa mimi nitaelekea wapi?
Aha.
Vile shida inanisoga kwa maana tukienda apiga kelele na tunakuwa tunalingana na mtu, anasema siku hiyo nikiwa sitahama yeye atahama.
Atahama.
Sasa mimi nashindwa nitaelekea wapi? Sasa mahali nililetwa hapa na chifu, sasa ndio mimi nakaa. Tena nimesikia ati kutakuja watu wale wako chini ya stima wataondolewa. Sasa hata mimi nilikuwa nikilia nikashindwa, huyu mtoto wangu nitampeleka wapi? Nitampeleka wapi?
Sasa hapa mahali unaishi ulipewa na
Hapa sikupewa, hata hapa tuseme ni kupewa tu nilipewa. Na sasa unasikia unaona mimi niko chini ya stima na walisema hivyo.
ya stima. Eh.
Sasa mimi nafikiria hata saa hii nikitolewa hapa nitaenda na sio nini nitashindwa, kijana huyu nitampeleka wapi? Na mimi siwezi kaa maploti ya watu ni kufukuzwa. Niko karibu ploti karibu 5 kufukuzwa.
So unaendanga unaishi pale ukikaakaa kijana ndio.
Nikikaakaa nikienda saa hii ni kuanzia jioni anaanza kupiga makelele, hata mnakuta saa hii amenyamaza.
Aha.
Anapiga kelele usiku saa 9 anapiga nduru. Sasa huwezi kaa naye mtu ako nyumba hii na mimi niko nyumba hii, hawezi.
Aha.
Anasema tu atatoka aniwache naye mwenye ploti akisikia ananiambia nihame, nitafute mahali ya kukaa.
Mhm. Mhm.
Sasa ninashindwa, hata nilikuwa nikifikiriaga mimi niligonjeka hii nini ya pressure, kwa maana ya fikirio ya huyu mtoto.
Mhm.
Kwa maana hata leo nikiambiwa nalala usiku nikifikiria, sasa nitapeleka huyu mtoto wapi? Nikizunguka mafikirio yangu hii fulilia yote, ninashindwa nitampeleka wapi? Kwa maana ni maploti ya watu.
Mhm.
Tutaenda kukaa naye aje?
Mhm.
Nitafukuzwa kesho. Kwa hivyo hiyo shida ninaye sana.
Huyo mtoto anakulanga vizuri?
Yeye anakulaga, lakini mimi nampatiliaga chakula mahali hapo chini, hapo chini ndio nampatia chakula.
Achukue.
Akikataa kuchukua, nangojea tu baba yake jioni anakuja kuchukua. Sasa hata kukunia ni nyumba, kila kitu baba yake ndiye anakujaga akachukua ndoo akamwaga.
Mhm. So atokangi nje?
Hatokagi, anatokaka tu Jumapili akisabiswa. Kwa maana unaona mimi niko hapa peke yangu, hawezi toka. Nikiwa peke yangu hawezi toka. Kwa maana akitoroka tena ni shida ingine kumtafuta.
So anaweza funguliwa, mnakuwa umemfungia. So akifunguliwa anaweza toroka.
Anaweza toroka kwa maana unaona amekaa karibu miaka 24 akiwa mgonjwa.
Mhm. Aha.
Sasa hata ametoroka akaenda akaenda. Sasa mimi nilikuwa nikisitaka kazi ya kumtafuta. Nikaona afadhali tu Afungiwe tu tumpeage chakula Jumapili akasabishwa akarudi tena.
So anasafishangwa wapi?
Anasabishagwa tu hapo nje.
Anaoshewangwa hapa nje?
Eh, eh, na baba yake.
Okay. Anaoshangwa na nani? Na baba yake.
Eh,
So akioshwa, akimaliza kuoshwa anarudishwa.
eh, anarudishwa. Eh,
So yeye atokangi kuota jua ama?
atokagi sasa. Mi ni peke yangu. Na sasa hata akitoka naweza rukia huko ama tuseme mambo ingine saa ingine anipige. Unaona, nikaona afadhali kufungiwa. Hiyo ndio shida ninakuwaga naye.
So saa hii tunaweza muona?
Na mi hata sina nini, na hata chakula ni shida, kwa maana mi siendagi mahali. Unaona, nilivunjika huu mkono, nilivunjikia tu hapa, nikavunjika mara mbili.
Aha. Eh.
Siwezi enda mahali ati kufanyia mtu kazi, siwezi. Mi nakaaga tu hapa, nikipata chakula ni hivyo, nikikosa kaambia tu Mungu akuje.
Sawa. Na baba ya kijana anafanya kazi wapi?
Baba yake hata naye anafanyaga tu kazi tu ya kutafuta hivi hivi hivi, akienda asubuhi atafute akose, ni hivyo.
Anarudi tu hivyo bila chakula na mnalala.
Ndio tunalala na tuliaja kulala kitambo hivyo.
So mashida hivyo ndivyo mmepitia, na huyu kijana huwa anatoka as in, anapiga makelele saa hii akiwa hapo.
Hapa ndio nakwambia hata saa hii ametoka kunyamaza saa hii, na hata ndio chifu alisema nikuje hapa, ndio hata akipiga kelele si nini game awe game siwezi. Wanyama unajua hawana shida, binadamu tu ndio wako na shida.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa JMC TV, umesikia hiyo story. Sasa nataka tuende tuone kijana mwenye amefungiwa, ako na mashida, kupata chakula ni shida, baba ni ya kutafuta, akikosa ni sawa, wanalala njaa. Kumbuka wako na mgonjwa ambaye atokangi, amefungiwa. Sasa nataka tuende moja kwa moja tukaweze kumuona, na pia kuna namba nitaweka hapo, namba ya huyu mam. Ukitaka kumsaidia kutuma kitu pia utume hapo, sawa sawa, eh? Sawa, na kama huja subscribe please consider subscribing. Hii ni Maisha ya Mnyonge na jina langu ni John Muema. Tunaingia mashinani kutafuta walio na shida, wale ambao hawajiwezi, na pia tunawaletea story na najua mtaikubali. Sasa nataka tuende tukaweze kuona kijana ndio muamini kana kwamba watu hupitia mahali. Haya. Haya. Uko aje?
Welcome.
Uko poa?
Niko fresh, niko tayari, niko chonjo, na niko
Uko fresh kabisa. Umekula?
na niko
Umekula?
na niko fresh.
Uko fresh kabisa?
Niko monyo,
Okay, umekula?
niko monyo.
Uko monyo? Umekula?
Niko tayari mori.
Aha.
Ninye
So maisha yake inakuanga tu anaishingi tu hapa kwa hii nyumba.
Anaishi tu hapa, ndio unasikia vile anaongea na unaona vile nyumba iko.
So yeye anakulianga, unampatilianga chakula wapi?
Nampatilia hapa. Unaona hapa
Stop.
kama hivi, ona hapa ndio nampatilia
Unampatilianga chakula hapo?
sahani na hii vikombe hapa, ndio akachukua, lakini
So akisikia njaa yeye huwa anachukua anakula.
akisikia njaa, lakini ikikosa haitisagi.
Haezi itisha. So anakaaga tu kulala.
Lakini unajua ninashughulika tu mpaka tu apate.
Ni vizuri sana vile mtazamaji umeona. Huyu ni anaitwa nani?
John, John Gakomo.
Huyu anaitwa mtazamaji, kama vile umesikia, huyu ni kijana anaitwa John na amengojeka kwa miaka 25 saa hii. Amekuwa mgonjwa Na huyu mam amekuwa akimshughulikia, umeona mahali anampatilishianga chakula, hako hapa hajiwezi, na pia mam saa zingine huwa anataabika kupata hiyo chakula, na babake pia akienda akikosa wanalala njaa. So tunaweka namba yake pale, ukitaka kumsaidia tafadhali. Wewe ni Msamaria Mwema, Team John Muema Comedian, muendelee kusubscribe na pia kutuma msaada wenu kwa watu kama hao. Watu wako huku mashinani, wengine tunaishi maisha mazuri, lakini wengine ni vile tu hawawezi enda wakitangaza, lakini juu ya niko lazima tukaweze kuondoa na kutoa hii habari ndio Wakenya wakaweze kuijua. Huyu ni John ako hapa, huwa anaishi kwa hii nyumba yenye mnaona, atokangi nje, manake akitoka anaweza potea. Huwa anaenda tu choo hapa hapa. So nimesikia kana kwamba huwa ana
Namwambia
Unaona vile anafanya. Okay, so hiyo ndio maisha anaishi kwa hii nyumba, atokangi nje, manake akitoka anaweza fanya mambo makubwa, na ni riski pia. Hii nyumba ni ya matope, anaweza ingia na afanyia mamake madhara. So Wakenya ambao mko pale mtatazama, please support na tukaweze kuinua maisha ya mtu, kutoa mtu mahali kumpeleka mahali pengine. Kuna tatanishi kana kwamba watu wa stima wanataka kuondoa madhi hapa, na hawezi ishi kwa ploti, manake akiishi anafukuzwa. So kilio ni kwenu wa Kenya. Mnaona hali vile ilivyo, na tunawangoja muweze kusaidia mam. So mam, unawezaje ambia Wakenya pale nje?
Nawaambia wanisaidie tu, kwa maana mimi ni mmoja wao na sina uwezo. Na kwa vile huyu mtoto ananitesa miaka mingi, mi nasemaga tu Mungu atakuja tu siku moja. Kwa vile hata leo niko na masosi, nikishindwa nitampeleka wapi? Hiyo ndio kilio yangu. Nitampeleka wapi huyu mtoto? Kwa maana vile nafukuzwa maploti ya watu, sina mambo ingine, lakini Mungu tu amsaidie tu, munisaidie tu.
Sawa sawa, mtazamaji, kama vile umeona, huo ndio mwisho wa kipindi. Kipindi kumbuka ni Maisha ya Mnyonge. Leo tumetembea katika free area ambapo tumekutana na huyu madhe, ametupatia habari yake na pia mmeijua. Wakenya, tafadhalini popote ulipo, kama story imekushika, tafadhali tuma kakitu kwa namba ambayo nitaweka hapo chini, na pia utume support. Ukitaka kunishika nipate kama John Comedian, John Muema Comedian kwa mtandao wa YouTube, kwa mtandao wa Facebook John Muema Comedian, pia kwa Instagram ni John Muema Comedian. Ukitaka usaidizi wowote ama ukitaka tupige story, nitakuja mtaa wako na tutaweza kupiga story. Kufikia hapo kwa sasa nasema kana kwamba saidia mtu, manake tungepewa sisi wote, nani angesaidia mwingine? Hii ni Maisha ya Mnyonge na jina langu ni John Muema. Na asanteni sana kwa wale ambao wamefanikisha hiki kipindi, manake kipindi ni Maisha ya Mnyonge. Maisha ya Mnyonge, tunatembea mashinani town tukiangalia maisha ambaye wamenyongwa. Kusema kweli, mnyonge hana haki, lakini ako na haki ya kuishi. Wanasiasa wanajua hawa watu kweli? Wacha tuone kama wanawajua, wacha tuwatoe tuone kama usaidizi watapata. Asanteni sana kwa wale wote ambao mnatusupport, mna subscribe na pia mnaendelea kuwatch video zetu. Jina langu ni John Muema na nyuma ya kamera ambaye amekuwa akifanikisha hii shughuli yote, nimempigisha kazi na asante sana, anaitwa Steve Kariuki. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Thank you for watching that video. To support Team John Muema Comedian, go to M-Pesa, Lipa na M-Pesa, buy goods, and then the till number is 9202709. Please subscribe.
Hello.